Habarini na karibuni tena kwenye chaneli yetu ya YUMMIE Lifestyle. Kama kawaida tunaongelea vitu mbalimbali kuhusu afya na maisha kwa ujumla. Karibuni sana. Leo nitakuwa ninaongelea kuhusu dalili muhimu kuu saba ambazo ukiziona dalili hizo kwa wewe dada au wewe mama, ujue ni viashiria kabisa sahihi vya kwamba yai limepevuka. Nikisema yai limepevuka namaanisha ni kile kipindi ambacho wewe unaweza kushika ujauzito au ovulation period. Kwa hiyo nitakwenda kutaja dalili hizo, na ukiona umepata dalili hizo ujue kabisa hizi ni dalili sahihi, ni kipindi muhimu cha mimi kama natafuta mtoto kujaribu mara kwa mara na kufanya tendo sana ili uweze kupata huo ujauzito. Kwanza kabisa nataka ujue ya kuwa kipindi hiki cha ovulation au yai kupevuka, hii inatokea mara nyingi siku 14 kabla ya mzunguko wako unaofuata. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika mzunguko wako ule ukajihesabia siku 14 kabla ya mzunguko unaofuata, hicho kipindi inakuwa around hizo tarehe, tuseme tarehe 2 mbele, 2 nyuma na ile siku ambayo uliopata, ni kipindi kizuri sana cha wewe kushika ujauzito. Kwa hiyo kipindi hiko unakuwa unapata dalili, na usipokuwa makini pia dalili hizo unaweza ukazichanganya na dalili za mtu mjamzito. Kwa hiyo ni wewe kujua. Ili kujua kama nina ujauzito, dalili kubwa namba 1 ni ukomo wa hedhi. Lakini tofauti na hichi kipindi cha ovulation period au cha yai kupevuka, dalili hizo zinaweza zikawa zinaendana na kipindi cha mimba, dalili za mimba za awali, lakini ukichanganya unaweza ukahisi ni mjamzito, kumbe sio mjamzito, upo katika kipindi cha ovulation. Hivyo basi nitakwenda kuanza kuzitaja dalili hizo. Dalili ya kwanza kabisa, tutaanza na dalili namba 1 ambayo inawatokea almost wadada wote katika kipindi hicho, ambacho ni mbadiliko wa hali la joto la mwili. Kwa hiyo tunasema kwamba joto la mwili linabadilika katika kipindi hicho. Utaona kabisa jana na leo nimekuwa tofauti, nasikia kama mwili joto lake ni tofauti na la jana, na umeshahesabu siku hizo, umeona ni siku 14 kabla ya mzunguko unaofuata. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa hii ni dalili nzuri kwa yule ambaye yupo katika kipindi cha kutafuta mtoto na hajui ni siku zipi sahihi. Lakini dalili ya pili tunasema kwamba ule ute ambao unatoka kwenye cervical unakuwa una change. Mwanzoni unakuwa kawaida, hauvutiki sana, lakini katika kipindi hiki unakuta ule ute unavutika ka distance karefu kidogo. Kwa hiyo ukiufanya hivi kama unauvuta unakuwa unavutika. Na dalili nyingine ya tatu inakuwa ni maziwa au matiti yanakuwa yanatonesha. Tunasema yanatonesha au yanauma. Kwa kama mwanzoni nilivyoelezea, usipokuwa makini unaweza ukahisi ni dalili za awali za ujauzito, lakini ni wewe kujua kuchuja hili na hili, kujua kama hichi kipindi nimetoka siku za mwanzoni kwenye period au la. Kwa ni wewe kuwa makini. Na dalili nyingine inayofuata ni maumivu ya chini ya tumbo, haya tunasema pelvic pain au lower abdominal pain, maumivu ya hapa kwa chini, chini ya kitovu au tumbo la chini. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dalili kwamba upo katika kipindi cha ovulation au yai limepevuka, ni kipindi sahihi cha kushika ujauzito. Na kwa baadhi ya watu huwa wana experience spotting, tunaita vidotidoti, yani vidoti vidogo vidogo vya damu kwenye pant, tunaweza kukuta zipo mara moja au mara mbili. Kwa hiyo nayo pia inaweza ikawa ni dalili ya kushika ya siku nzuri au kipindi kizuri cha wewe kujaribu na kushika ujauzito. Dalili nyingine tunasema ni kubadilika kwa ile vichocheo vya mwili au libido, ambapo kuna hali inaweza kutokea ukawa na hamu sana ya tendo katika kipindi hicho. Ni mara nyingi lazima uwe na hiyo desire inabadilika, inakuwa high tofauti na siku nyingine. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu, combination ya hivyo vitu, unajua kabisa hizi ni siku nzuri za mimi Kushika ujauzito kwa yule mama au dada ambaye anahangaika kutafuta ujauzito na hajui siku zipi ni sahihi, siku zipi ndizo ambazo ni fertility days zenye rutuba ya kushika nini ujauzito. Kuna dalili nyingine ambazo zinakuwa zinaongezeka za ziada kwa mama anaweza kazi experience au dada, ambazo mara nyingi unakuta ni bloating au tumbo, kama kuhisi tumbo limejaajaa gesi, unahisi kichefuchefu pia tumbo inakuwa haliko vizuri, unahisi kichwa kuuma na unaweza ukawa unapata uchovu uchovu. Kwa hiyo hizo dalili ukiziona zote na umehesabu kwenye ile mzunguko wako wa siku, kama una siku 28 umetoa siku 14 kabla ya kuingia mzunguko unaofuata. Naomba hapo tuelewane. Hii ovulation period inakuwa ni siku 14 kabla ya mzunguko unaofuata kuanza. Kwa hiyo unakuwa makini. Kuna watu tunatofautiana, kuna wanaopata period baada ya siku 28, kuna wanaopata period baada ya siku 30 na wengine wanaenda hadi siku 35. Kwa hiyo wewe cheza na kalenda yako, hesabu hizo siku 14, kwa wote ni applicable, ni 14 days. Kwa hiyo ukiwa vizuri ukahesabu hizo 14 days utapata exact date ambayo ni fertility au ovulation period ya wewe kushika ujauzito. Mara nyingi zinakuwa ni siku 2 mbele na siku 2 nyuma na ile siku sasa ya katikati. Kwa hiyo zinaweza zikawa zile siku 5 ndo wewe unaweza kuwa na high chance ya kushika ujauzito. Kwa hiyo katika kipindi hicho unakuwa na high chance ya kushika ujauzito. Hivyo unaweza kuongea na partner wako mkajiandaa, ukamwambia katika siku hizi napata dalili fulani na dalili hizi zinakuwa ni nzuri, zinaashiria kwamba yai limepevuka na niko tayari kwa ajili ya kushika ujauzito. Hiyo itawasaidia sana katika kipindi hicho, especially mkiwa mmekubaliana na mnaandaana vizuri kwa pamoja kwa ajili ya kupata mtoto. Asanteni sana, usisahau kusubscribe. Bye.